Madhara ya usaliti katika mahusiano ya kimapenzi. Madhara ya usaliti katika mahusiano ya kimapenzi. Karibu mwanafunzi wangu ambaye unanitazama kupitia mitandao yangu tofauti tofauti ya kijamii. Ikiwa unanitazama kutoka Instagram, ikiwa unanitazama kutoka TikTok, ikiwa unanitazama kupitia YouTube, na nataka nikupatie sababu mbili ama tatu ambazo ni madhara ya usaliti katika mahusiano ya kimapenzi huku duniani. Ama ni takriban, kwa nini nasema duniani? Maana ni janga la kidunia sasa hivi. Kila mtu analia kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano yasiyo sahihi, kuwa na ndoa ambayo ina migogoro ndani yake, na mwisho wa siku imepelekea baadhi ya watu kuchukia ndoa, kuchukia mapenzi. Lakini moja ya kitu kikubwa ambacho huwa ninawafundisha wanandoa wengi na wachumba wanaoingia katika uchumba au katika mahusiano, ndoa haijawahi kuwa mbaya. Ndoa ni jambo takatifu kama ambavyo Mwenyezi Mungu amelibariki na Mwenyezi Mungu ameliweka. Ila kinachofanya ndoa ionekane mbaya ni sisi ambao tuko ndani ya hiyo ndoa, ni sisi ambao tupo ndani ya hayo mahusiano. Na napata kesi nyingi za wanawake ambao wanashindwa kufurahia tendo la ndoa, wanaume ambao wanashindwa kufurahia tendo la ndoa, wanandoa ambao wanakosa hisia za kimapenzi na wenza wao, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, wote wanashindwa kufurahia tendo la ndoa. Lakini moja ya sababu hasa kubwa ni usaliti, pale ambapo mwanamke anapojihusisha na mwanaume zaidi ya mmoja kwa muda mrefu, na mwanaume anayejihusisha na mwanamke zaidi ya mmoja kwa muda mrefu. Nini kinachotokea psychologically? Mwanamke anaposhiriki tendo la ndoa na wanaume tofauti tofauti na mwanaume zaidi ya mmoja, kile kitu kinakuwa remarked ama kinakuwa recorded katika ubongo wake. Lile tendo anavyoshiriki, haijalishi amelifurahia, haijalishi amelifanya katika ubora gani, lakini linakuwa recorded. Sasa jiulize, wewe ni mwanamke unatazama video hii, umeshashiriki tendo la ndoa na wanaume wangapi? Leo hii kuna uwezekano mkubwa unanitazama una shida ya kihisia na umeanza kulinganisha wanaume uliokuwa nao na mwanaume uliye naye sasa hivi, na hali hiyo imepelekea unashindwa kuweza kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo changamoto hii ni kubwa. Yote hii ni kwa sababu ndani ya ubongo wako kuna rekoda ama recorded information za wanaume tofauti tofauti. Una kumbukumbu za Juma, una kumbukumbu za Saidi, una kumbukumbu za Josefu, una kumbukumbu za Kuboja, kumbukumbu ambazo ni tofauti tofauti. Inawezekana Kuboja alikuwa anajua kukunyonya vizuri, alikuwa anajua kukulamba vizuri kisimi chako, alikuwa anajua kukuandaa vizuri kabla ya tendo la ndoa. Umekwenda kuolewa na mwanaume ambaye hawezi hivi vitu, hafahamu namna ya kuweza kukuandaa. Moja kwa moja lazima utapata shida ya kihisia. Moja kwa moja lazima utapata mahangaiko. Na ni one of the reason ambayo inawasumbua wanawake wengi leo hii. Lakini ukija to another side, na kwa wanaume na wenyewe ni hivyo hivyo. Wanaume wengi leo hii ambao wanashindwa kufurahia ndoa, wanashindwa kufurahia tendo la ndoa, ni wale wanaume ambao wameongoza au wameshiriki tendo la ndoa na wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo anaingia kwenye ndoa na kumbukumbu za wanawake wengine, hali ambayo inapelekea anaanza kumlinganisha mke wake, anaanza kumuona mwanamke hajui kukata kiuno vizuri, anaanza kumuona mwanamke hajui kunyonya uboo vizuri. Hali kama hiyo inapelekea mwanaume huyu anashindwa kuweza kufurahia tendo la ndoa. Ni moja ya sababu kubwa ya usaliti ambao unaopelekea mwisho wa siku mwanandoa huyu anashindwa kufurahia tendo la ndoa. Lakini pia usaliti huu mwisho wa siku madhara yake ndiyo haya. Naitwa Dr. Kuboja. Kama ndio mara yako ya kwanza unanitazama, hebu nakusihi follow.
Naendelea na sababu ya pili katika video inayonifuata. Hakikisha umenifollow hapa, umenifollow katika mitandao yangu yote ya kijamii, YouTube Kuboja Joseph, TikTok Dr. Kuboja, Instagram Dr. Kuboja. Hakikisha umenifollow na kwenda kwenye sababu ya pili ambayo inaelezea madhara ya usaliti katika mahusiano ya kimapenzi. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako.